Asubuhi yako imebarikiwa, siku yako mpya imejaa neema na kibali. Mkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya. Mwamini Bwana, yeye ndiye msaada wako wa karibu, ngome yako, msaada wako ulio hai. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema na asubuhi njema yenye kibali. Mungu ametupa neema mpya ya kuiona siku mpya leo. Kama kuna jambo lililokuwa gumu, lililokuwa haliwezekani, amini kwamba Mungu anaweza kufanya njia. Kila siku na baraka zake, na kila siku na neema yake, kila siku na mambo yake, na kila siku na uzuri wake. Amini kwamba siku ya leo ziko baraka tele ambazo Mungu ameziandaa katika maisha yako. Fanya pamoja nami maombi ya asubuhi ya leo, ukiamini kwamba Mungu ndiye msaada wako wa karibu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema leo. Asante kwa sababu kulala na kuamka ni kwa neema yako. Tunalitukuza jina lako kuu ambalo katika Kristo Yesu tumepata neema na kuokolewa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utaenda kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Asubuhi ya leo Bwana, naikabidhi mikononi mwako. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako na mtu wako. Bwana, unamjua na unajua mawazo yake, unajua njia zake, unajua kila analolifanya. Hata sasa Bwana ameona vema aanze siku na wewe. Ameona vema aanze siku na wewe Bwana. Tunajua kwamba mahali popote ukitangulia mbele, wewe ukiwa nguzo ya moto, wewe ukiwa mwamba wetu, ukiwa msaada wetu wa karibu, hata kama tungepita magumu kiasi gani, Mungu utatutetea. Baba, ninakuamini. Naachilia malaika wa zamu watangulie, naachilia nguvu zako Bwana zitangulie. Ninakuomba Mungu muumba wa mbingu na nchi, usimame pamoja na mtu huyu asubuhi ya leo Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya familia, nakushukuru kwa ajili ya watu wetu wa karibu. Hatujasikia taarifa mbaya. Mungu umetulinda, umetuepusha na mabaya na maovu yote. Baba, tunaliadhimisha jina lako. Baba, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya kibali kipya. Asante kwa ajili ya siku mpya. Asante kwa ajili ya neema yako na wema wako. Mungu, yale ambayo ni madhaifu yetu endelea kuyaponya. Wewe ndiye mganga wa kweli unayetutibu kila itwapo leo. Baba, endelea kuponya maradhi yetu, endelea kuponya mawazo yetu. Baba, ninakataa kila roho ya dhambi, nakataa kila mipango ya kuanguka mapema katika jina la Yesu Kristo. Kila uchovu wa siku, kila uharibifu na maovu ya siku yanayofuatilia, ninakemea kwa ajili yako, yanyamaze kimya na kuombea kibali kwa Mungu. Pokea kibali, miguu yako itakasike kila utakapokanyaga, hatua zako Mungu azitakase, mikono yako itakasike, kila utakaoligusa likawe baraka katika jina la Yesu. Naondoa laana, naondoa mikosi, naondoa uharibifu. Toka uharibifu, toka roho za mikosi, toka roho za bahati mbaya, chomoka kwa jina la Yesu. Kila uzito wa siku na ukataa katika jina la Yesu Kristo. Roho za ajali ninakemea na kuzipinga kwa jina la Yesu. Natamka kibali cha Mungu kiwe pamoja nawe popote utakapoenda. Pokea kibali, nyota yako ikang'ae, ukaangaze, ukaangaze, ukaangaze katika jina la Yesu. Kila giza lililoandaliwa na muovu shetani, kila mitego iliyoandaliwa na shetani, tunategua, nategua, nategua, nategua mitego yote, uzito wote, uharibifu wote, toka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Achia siku njema leo. Ewe adui unayefuatilia siku zetu, unayefuatilia baraka zetu, unayefuatilia majibu yetu ambayo Mungu ameachilia kwetu, ninakukataa kwa jina la Yesu na kutabilia Mungu awe pamoja nawe. Mungu akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia, ukauone mkono wa Bwana. Mungu akutangulie, ukaone manono na mazuri ya siku katika jina la Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa wema wa Mungu na nguvu za Mungu. Pokea kibali, pokea neema, heshima ya kiungu ikawe pamoja nawe, heshima inayotokana na Mungu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Siku yako imebarikiwa, siku yako imechaguliwa. Amini kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kwamba Mungu amekuhudumia. Naamini kwamba Mungu amesema na wewe kupitia maombi yako. Lakini zaidi sana, maombi haya yamefungua siku yako, imekuwa njema, yenye baraka. Mungu akubariki. YouTube channel tembelea kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa kama jina la kusumbua, utaona pale maombi na huduma mbalimbali za kiroho zinaendelea. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Nimekuwekea maombi mengi sana. Na wewe ambaye unahitaji kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp hapo. Mungu akubariki. Uwe na asubuhi njema.